PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Uwapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Bwana, leo kuna mambo mengi kwenye michezo na huko mitandaoni kuna mambo ambayo yameendelea na yanaendelea huko mtandaoni. Tunaweza kusema kumenoga hivi sasa.
Kumenoga?
Kumependeza kweli kweli.
Kwani kuna nini? Yaani kumenoga kwa sababu ya vitu gani bwana?
Vitu ambavyo vinaendelea huko. Vitu vinaendelea huko kujitokeza huko
Si Simba leo wameongea, wamesema yani hiyo Juma ngapi? Jumapili.
Jumapili.
Shosho. Yaani sasa hivi wana mhamasishaji mpya. Mwijaku anasema sasa hivi
Kwani mhamasishaji mwenyewe kaongea kitu gani pale?
wanasema wanapiga nje ndani. Yaani wanapiga huku na huku. Kwa hiyo Jwaneng kapigwa 2-0 kule. Kwa hiyo Jumapili.
Kwani hii mechi nayo ilihitaji nguvu? Yaani hii mechi ilihitaji nguvu mpaka watu kwanza kuongea ongea.
Ukitaka kujua mechi hizi zinahitaji nguvu, peleka timu yako. Ukitaka kujua hizi mechi zinataka nguvu au zinataka mchekea mchekea, wewe peleka timu yako. Alafu ndo utajua klabu bingwa ina na kombe la shirikisho au klabu bingwa ya timu nyepesi.
Hii si timu nyepesi. Hii nyepesi, hii timu nyepesi sana.
Kama timu hii nyepesi imefika hii hatua ya kwako ambayo sio nyepesi imefika. Watu wanauliza bwana.
Imepiga moja tu. Hapo nje.
Kwa hiyo mechi actually unajua labda inatokana na kuzoea ya binadamu, pia tuko hivyo. Ukiona unajua kuna namna Simba anaweza akawa anashinda hizi mechi, watu wanachukulia kuna kama kaurahisi fulani hivi, lakini kitakwimu au Simba na Horoya ndio timu pekee ambazo na Raja Casablanca ndio timu pekee ambazo zimefunga mabao 2-0 ugenini katika michezo hii yote iliyochezwa, licha kuwa wale vibopa wote wa soka la Afrika kuanzia ugenini. Mamelodi Sundowns ameanzia ugenini katoka sare, Al Ahly, Tusker na Zamalek kashinda bao 1-0 dhidi ya Tusker. Kwa hiyo hizi mechi unaweza ukazichukulia rahisi ama sio ngumu, labda kwa sababu unajua tayari mtu unakuwa ushazoea. Unajua ukishazoea kitu unakichukulia kawaida, lakini ya hizi mechi zinahitaji maandalizi ya nguvu ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na watu wazungumze kuelekea mchezo, na ndio maana afisa habari kwa maana mhamasishaji amesema sasa hivi wanapiga nje na ndani.
Mhamasishaji.
Mimi hilo ndio ambalo nimelisikia, au kuna jingine ambalo aliongea wewe ulisikia?
Kuna jingine ambalo nimelisikia, tulisikilize hapa na zaidi memchokonoa Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga. Mwijaku huyu hapa.
Mtu ndoa inakushinda, utaweza kuwahamasisha vijana kweli? Kama ndoa yako imekushinda watu 6 8 ndani ya nyumba inakushinda, unaweza kuhamasisha watu na kuwaongoza kufika katika nchi ya ahadi? Kaeni tujitafakari nyinyi waandishi wa habari. Kama wewe nyumbani kwako upo mke wako, watoto watatu, baba mdogo, bibi wamekuja kutembea na wazazi wako, hamzidi 10. Umeshindwa kuwaongoza kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Utaweza kuwaongoza watu wachezaji sijui 30, viongozi? Utaweza kweli kuwahamasisha na kuwaongoza? Abadan aslan. Wanasema charity begin at home. Tunakuangalia kutoka Ahlul Bait nyumbani kwako, unajua kuongoza, unahamasisha katika maendeleo. Kama ndoa chali, sisi hatuwezekani jamani. Niwahakikishie kuwa sisi tunaupiga na tutaendelea kupogoma kokote mtakapotuona sisi hapa mlotuona hapa. Jua mmeiona wawakilishi au wahamasishaji wa Simba tukiwa tunaambatana na ndugu yetu Chiko. Kwa hiyo niwakaribishe tununue tiketi kwa wingi, na siku hiyo nikuhakikishie mimi sitakaa jukwaa kuu. Sitakaa jukwaa kuu. Jana mtu ndoa inakushinda, utaweza kuhamasisha vijana kweli? Kama ndoa yako imekushinda watu 6 8 ndani ya nyumba inakushinda, unaweza kuhamasisha watu na kuwaongoza kufika katika nchi ya
Ni sahihi kwa haya ambayo ameyazungumza kwenye upande wetu wa football kama eneo la football.
Tafakari nyinyi waandishi wa habari. Kama wewe nyumbani kwako hapo watoto watatu, baba mdogo, bibi wamekuja kutembea na wazazi wako, hamsi.
Kwani kamtaja mtu hapo?
Sasa siko wazi jamani hapa ambacho amekizungumza sijui inahusiana na
Si ndio ile kuhamasisha, yani kwamba wewe kama umeshindwa tu kumhamasisha mtu mmoja, utaweza watu wengi?
sasa nini sasa?
Kwani afisa habari amekosea? Eti mhamasishaji?
Mhamasishaji hapo ameboronga bwana.
Alafu unajua kwa kuwa hiki cheo unajua ni kipya ndani ya Simba, basi na afisa habari umenikaa, mhamasishaji kapotoka sehemu gani?
Amechanganya. Ameboronga. Soka huwa hatuzungumzi namna hii. Ya kwenye soka, yani unajua kuna maeneo ambayo labda kama daku wa Instagram, kwenye soka kuna namna ya kuzungumza vitu kama hivi kwenye soka. Sawa, unaweza ukachamba, lakini
Kuna namna sio kuna namna ya kuzungumza, sio kuna namna ya kuviwasilisha
ya kuna namna ya kuviwasilisha. Sasa kwa jinsi alivyoviwasilisha na kwenye press conference hivi hivi kwenye mkutano rasmi mtu akiwasilisha vitu kama hivi wakati mwingine ni mbaya.
kwenye mkutano rasmi wa klabu.
Bahati nzuri inaonekana ni msimamo wa taasisi au ametumwa na taasisi.
Inaonekana pia ni msimamo wa taasisi.
Au ndio yale yale ambayo anazungumza Manara kwamba kuna watu wanaandaliwa wanatumwa kwa ajili ya kumchafua.
Inakuwa hivyo. Si nilikutolea mfano.
Sasa inawezekana ndo hao, kwa sababu sasa inajionyesha sasa wazi kwamba wanatumwa.
Na kama alichokizungumza kina muunganiko wa moja kwa moja, yani kuna namna ukikusanya zile dots inakuja kama ni kwa Manara, basi inawezekana kumbe ikawa ni pia yeye mwenyewe yuko sahihi kwa wakati mwingine akizungumza kwamba kuna watu wanatumwa wamzungumzie vibaya, wamchafue na nini na hivyo, inawezekana pia ikawa kuna hiyo room.
Nakuja moja moja.
Yani unaweza mtu kwa haya ambayo ameyazungumza mhamasishaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba Mwijaku, inakupa nafasi ya wewe kuwaza huko hata kama ulikuwa haujafikiria kuwaza huko, lakini pia inakupa nafasi ya kuwaza kwamba hiki ambacho kimeenda kuwasilishwa, kwa sababu tulikuwa hiyo iko wazi miongoni mwa vitu ambavyo pia hata pia baadhi ya press ambazo Manara amezifanya kwa Young Africans, kuna namna huwa anajaribu hata kujiweka kidogo kuonyesha kama kuna mabadiliko fulani, lakini bado unaona kuna maneno ambayo anayatoa, unaona kabisa hii sio sehemu ya klabu. Alivyokuwa Simba, moja ya miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wadau wanasema kwamba anakosea, kwamba akiita vile watu basi azungumze jambo ambalo klabu imelikusudia, kwamba jamani klabu iko itafanya 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo maana yake sasa kama yale ndio yalikuwa matatizo ambayo watu walikuwa wanabainisha wakati yuko Simba, ameondoka na bado kuna watu wengine wanakuja tena wanapita mule mule. Maana yake sasa tunaona kile ambacho Simba walikuwa wanajinasibu, wapo kwenye mabadiliko, wapo kwenye nini. Mimi binafsi yangu naona kama bado hakijafanya kazi. Huenda ndio kipo kwenye mchakato wa kufanya kazi, wapo kwenye huo mchakato wa kupiga hizo hatua, lakini kama tayari kulikuwa kuna tano tunaziona ziko mbele.
Wamejaribu ndani ya miezi mitatu kwa kumweka Kamwaga, ameona hailipi.
Kamwaga alikuwa anakaimu kwa miezi miwili.
Kamwaga alikuwa sio mtu wa maneno maneno, miezi miwili, lakini kuangalia, je, hiki ambacho nataka kukiacha kitakuwa na impact kwetu?
Alikuwa anakaimu kwa miezi miwili.
Mwisho wa siku wanaona bwana, kwenye mpira hapa bila eneo hili kuna kitu ambacho kitashindikana kuweka sawa.
Ambacho mimi nimekikubali ni kwamba wamehamisha vile vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa na afisa habari vipo chini ya wahamasishaji, si ndio hivyo? Lakini mimi kwa nafasi yangu hakuna haja ya wahamasishaji kuwa sehemu ya mkutano wa waandishi wa habari wakati kitengo cha habari au kitengo kingine kikiwa kinaenda kutoa maelekezo juu ya swala moja ambalo ni la msingi sana kwenye klabu kwa wakati huo. Kama wahamasishaji watapewa hiyo room, watapewa nafasi ya kuzungumza, basi wazungumzie kile kile ambacho kiko pale. Naamini hapo ndipo tutaona sasa kweli Simba wanaenda kule. Lakini kwa ukiangalia leo yaliyozungumzwa na wahamasishaji wote wawili, hususan Mwijaku ambaye ameonekana ameongea vitu vingi, hiki ambacho umetoka kukiweka hapo kwamba ambacho watu wanakinotice kama amemlenga Haji Manara moja kwa moja, kinakufikirisha kwamba ilikuwaje huyu mtu kwenye mkutano rasmi wa klabu akaongea maneno ya namna hii.
Sawa bwana, hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Uko nami Top Score Red Footage zangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, sababu na Omar Hassan mzee Dimbani. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Hii ni Uhondo Michezoni Updates.